Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake tatu zinazokishikilia:
Ndiyo. Mm.
jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi. Chamata Organization wao ni wanachama katika jumuiya zile tatu na ni wanachama wa CCM.
Mm. Naam. Mm.
Wanachokifanya ni kustimulate kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya CCM.
Ndiyo. Yes. Mm.
Mimi ni nani nibishane na watu wanaochangamsha, wanaochangamsha? Na narudia, mimi msimamo wangu, tusifanye mambo yote, tufanye mambo yanayohusu CCM na viongozi wake.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. That's it.
Sina tatizo, na ndio maana kama umeona nimewashirikisha katika ujio wa Mheshimiwa Paul Makonda, na nilitambua na hata katibu wa CHAMATA wa mkoa alipata nafasi, alikuwa asome shairi, bahati mbaya tu ratiba ikawa imevurugika, lakini alikuwa kwenye orodha.
Mm. Mm. Ya, tunashukuru sana. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hata kwenye mafunzo yangu ya itikadi yatakayoanza nitawashirikisha CHAMATA kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya kata ambayo ipo, kwa sababu tunajenga nyumba moja na hatuna sababu ya kugombea fito.
Ndiyo. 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 La, tunakushukuru sana mwenezi. Lakini mbali ya yote, hivi mbeleni kifuatacho ni sherehe za walimu. Inasemekana kwenye sherehe hizi za walimu imetengwa bajeti ya shilingi bilioni 6. Kuna baadhi ya Watanzania wanajiuliza, wana maswali mengi. Tunaamini serikali yetu inaongozwa na chama chetu CCM. Unaweza ukazungumzia vipi kuhusiana na hili? Mm.
Kwanza moja, sijui kuhusiana na fedha zilizotengwa, lakini pili, maana moja sijui zilivyotengwa, lakini pili sijui mnyumbuliko wa matumizi yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini once jambo linamuhusu mwalimu, nitamshangaa yoyote atakayejadili jambo linalomuhusu mwalimu, kwa sababu walimu ndio wamefanya sisi tuwepo.
Mm. Mhm. Mm.
Tunatazama miaka nenda rudi, walimu wamekuwa bado wanafundisha, lakini wamekuwa ni watu duni, wamekuwa ni watu wanao, kwa zamani nikiwa nasoma mwalimu muda anafundisha huku tena kwenye kapu anauza vitumbua vyake, kengele kwenda kwenye kipindi imegonga, mteja wa maandazi amekuja, sasa aende kufundisha au abaki kwenye.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wanahitaji kupewa kila lililo bora.
Mm.
Nchi za wenzetu walimu ndio wanaopewa kipaumbele kikubwa zaidi kuliko sisi kuwaona kwamba wao wanastahili kuwa wadogo zaidi.
Mm. Mm.
Kwa mimi nadhani kama kuna fedha zimetengwa, kama fedha zitakazotengwa kwa wingi wowote za ufanya comfortability ya mwalimu iwepo, let it be.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Yes.
Kumbuka, mzazi yoyote, na nitumie nafasi hii kusema, mzazi yoyote,
Mm. Ndio. Eh.
siku ya Jumamosi na Jumapili ndio unaobaki na watoto wako, ama wakati wa likizo.
Ndio. Ndio.
Kauli hii imekuwa ikisemwa kila mahali. Jamani, shule zifunguliwe waondoke. Kwamba mwalimu ndio anayekaa muda mwingi na mtoto wako ambaye kakuchosha kwa siku moja mbili ulizokaa naye.
Eh. Eh.
Anahitaji zaidi ya upendo, anahitaji zaidi ya zawadi, anahitaji zaidi ya heshima.
Ndio. Ndio.
Narudia, walimu ndio kila kitu kwenye nchi hii, walezi wa watoto wetu, lakini wao ndio tunaamini wanaweza kufanya nchi hii ikatoka hatua moja kwenda mbele, kwa sababu ndio wanaofundisha na viongozi wetu.
Ndio. Naam. Mm.
Kwa hiyo kama kuna fedha zimetengwa, mimi nadhani waongezee tu, kwa sababu ni haki yao.
Ndio. Mm. Sawa sawa. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumemwona na safari nyingi za kwenda Ulaya, kwenda nchi hii, kwenda nchi hii. Baadhi ya Watanzania haswa chama pinzani wanalalamikia zile safari. Mm? Kwa kuzitafsiri zile safari kimwenezi mwenezi unazitafsiri vipi na zimeleta matunda gani ya kwenye nchi yetu? Naam. Mm.
Wapinzani wananongwa, alafu hawajui hata wanachokitaka.
Eh.
Wakati mwingine kuna baadhi ya vitu unaweza ukatumia lugha ngumu, lakini hawajui wanachokitafuta, unaweza ukapuuza wakati mwingine.
Mm. Mm.
Siku moja bungeni, kiongozi wa upinzani, simtaji kwa jina, aliwahi kulalamika kwa nini Mheshimiwa Magufuli, rais wa awamu ya tano, hasafiri.
Ndio. Mm. Jamani.
Nakumbuka akasema, toka nje uone. Alitumia lugha ya Kiingereza, take a jet man.
And you go and watch the world how it goes.
Yeah, it goes.
Rais gani utausafiri? Wewe umezunguka humu humu tu, hupati exposure. Haya maneno yalizungumzwa bungeni.
Nakumbuka.
Lakini chama hicho hicho hao hao wanalalamika kwamba Mheshimiwa Rais anasafiri, wakati walimwambia yule hasafiri. Lakini tuzungumze tija tulioipata, mahusiano yetu na majirani zetu yameimarika.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Leo ukienda Kenya wanamuita Mheshimiwa Rais shangazi.
Mm. Yeah.
Sawa eh?
Kahena.
Ni upendo mkubwa walionao majirani zetu. Ukienda Rwanda, ukienda Uganda, ukienda Zambia, ukienda Malawi, kila aliyetuzunguka wana furaha na Tanzania. Lakini mahusiano yetu na nchi za kimagharibi, nchi za bara Arabu yamekuwa ni makubwa.
Ndio.
Mahusiano yetu na China ni makubwa kwa sababu tumefungua mbawa zetu kukutana na dunia.
Ndio.
Tunaona ambavyo miradi mikubwa ya kimkakati, tunapata wafadhili, tunapata fedha za mikopo kutoka mabenki makubwa.
Ndio.
Lakini tutizame hata katika mchakato huu wa bandari, kwa sababu watu waliwekeza muda wao kusafiri kutafuta, tunapata wawekezaji bora katika suala la uwekezaji wa bandari kuliko ambavyo wale waliokuwa wameondoka.
Mm.
Tutamshangaa yoyote ambaye atashangaa kwa nini rais wetu anasafiri.
Mm.
Sisi wana CCM, tena wana CCM wa Dar es Salaam, tambia mama, ikiwezekana weka begi la nguo airport, badilishia pale pale nenda, kwa sababu safari hizi tumeona tija yake.
Mm. Mm. Eh. Yeah.
Hawa nao wenye nongwa za kuzungumza waendelee, sisi tutakutana nao kwenye nongwa zao.
Sawa sawa, tukibaki hapo kwenye bandari, wako baadhi ya waajiriwa ambao wanafanya kazi bandarini, wengine ni vibarua, wana wasiwasi, mioyo yao inaenda mbio, wanaamini anapokuja Mwarabu basi na ajira zao zimekwisha.
Zitakuwa mashakani?
Hii unaitafsiri vipi? Unaweza ukaielezeaje? Naam, naam.
Hapana.
Mm.
Tena wawe comfortable.
Mm.
Wawe comfortable kwa sababu
Mm.
uwekezaji unaofanyika bandarini mosi ni kwa tija ya Watanzania.
Mm. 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 We.
Ajira zilizoko sasa za bandari ni 21,000, 28,000 zilizoko sasa.
Eh. Mm. Ndio. 28. Eh.
Baada ya uwekezaji kukamilika, ajira zitakuwa 71,000.
Wewe.
Sasa anayekuwa na wasiwasi kwamba ataondoka, anaondokea wapi wakati tunahitaji watu zaidi?
We.
La pili, pato la bandari kwa sasa ni trilioni 6 kwa sasa na trilioni 7.
Eh. Eh. Nakumbuka ndio. Mm.
Uwekezaji utakapokamilika tunazungumza ni trilioni 26.
Mm. Mm.
Tani mizigo inayopokeleka kwa sasa ni tani milioni 18 kwa mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya uwekezaji tunazungumza kuwa tani milioni 45.
Chezea wewe. Ehe.
Muda wa meli kukaa bandarini kwa sasa ni siku 5, lakini baada ya uwekezaji meli itakaa siku moja.
Naam. Naam. Mhm.
Na watu wasioelewa, siku 5, siku moja meli ikilala bandarini inachajiwa shilingi milioni 45 mpaka 55 ama 58 kwa siku.
Wewe. Eh. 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 Ih. Moja.
Fedha hizo zitachajiwa kwa mwenye meli, ambaye mwenye meli atawachaji wenye mzigo, ambao wenye mzigo ni Maimartha na wigi zake, sijui ni Bananga na vijora vyake, ambapo mwisho utabidi umuumize yule mnunuzi wa mwisho ambao ni Mtanzania wa kawaida.
Mm. Ndio. Ehe. Ndio. Tanzania.
Sasa meli itakaa siku moja, itamaliza kwa mzigo na kuondoka.
Wow.
Maana yake ni kwamba ni uwekezaji bora ambao umefanyika ukilinganisha na watu hawaelewi.
Eh. Mm.
Sio DP World ndio mwekezaji wa kwanza wa bandari. Kuna mwekezaji alikuwepo anaondoka, anaitwa Tixi, aliyekaa miaka 22.
Mhm.
Sio bandari mpya inawekezwa, ni bandari ile ile aliyokuweko Tixi ambaye ameondoka, analetwa DP World anayekuja kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Okay.
Kuna watu wajinga wanaongea mambo ya uongo wakifikiri watu wote ni wajinga, kwamba kwa nini amepewa DP World?
Ndio. Mm. Mm.
Amepewa DP World ambao ni kampuni bora namba 3 ya uwekezaji wa mambo ya bandari, lakini ni kampuni inayoongoza kama shipping agency. DP World yenyewe wana meli zaidi ya 400 zinazofanya hii shipping agency.
Wow.
Kwa hiyo ni wao wenyewe tu bado ni wasafirishaji, kuacha kwamba ni wawekezaji katika bandari.
Sawa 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 sawa.
Hili la bandari ni goli ambalo tunalifunga na ndio turufu yetu kwenye chaguzi ya 24 na 25.
Mm. Sawa sawa. Eh.
Na ndio maana umeona wapinzani wanapiga kelele kwa sababu wanajua uwekezaji wa bandari ukikamilika, jiji la Dar es Salaam, kwa maana mkoa wa Dar es Salaam, manispaa zake mbili zinafaidika na bandari, kwa maana manispaa ya Temeke pamoja na Ilala ilipo bandari.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Pato ambalo wanapokea ni milioni 600 ambalo manispaa halmashauri zinapata.
We, kwa ah, yes.
Baada ya uwekezaji halmashauri zinapata bilioni 5.
Ehe.
Bilioni kwa sababu ya zile kazi za kiforodha, kodi zinazotozwa mule ndani na halmashauri zinafika kiwango hicho.
5.
Ni mjinga tu anaweza akabeza hili jambo. Kwa hiyo hili ni turufu kubwa sana. Kazi nzuri sana ya Mama Samia Suluhu Hassan, mawazo makubwa, mawazo ambayo yana mawazo yenye afya yaliyonenepa.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Na hili ni kuhakikishia tu, ndio mahali CCM sisi tunachana wavu kupitia hili.
Mm. Sawa sawa. Na moja kati ya watu walikuwa wana support sana uwekezaji wa bandari ni Chamata. Kwa hiyo Chamata, makofi kwenu, CCM makofi kwenu, ya Mama Samia makofi kwako.
Nzuri kabisa kabisa kabisa.
Tuje kwa kiongozi wetu ambaye pia ni bosi wako Mheshimiwa Makonda. Ya wengi wanazungumza staili zake, anavyoenda kila mkoa, anavyoingia, though matendo anayaona yanafurahisha, lakini inasemekana maigizo yamekuwa mengi. Hivi ni kweli maigizo kama wanavyosema au tunaitafsirije? Beti.
Kama unaita ni maigizo halafu yakawa na tija, tuendelee nayo.
Mm. Tuendelee nayo.
Leo ninakuja kwa mpenzi wangu, kwa mke wangu, nakuja nimeshika ua, nikimpa akifurahi, kesho nitaongeza zaidi.
Ndio. Eh, eh, ndio.
Badala ya kuwa ua itakuwa maua.
Kiongozi, nakushukuru sana, mimi ni mfuasi wako, nakutakia kila la heri.
Naam. Nashukuru sana nashukuru sana, imekuwa nzuri kukutana leo.
Asante sana, unatupa raha wana CCM.
Asante sana.
Huboi wala uchoshi.
Wala sio basi inshallah.
Asante sana. Naitwa Maimartha Wajese, nyuma ya kamera Suma Bambucha. Hii ni habari saa 24 CCM. Oi.
Oye. Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake tatu zinazokishikilia:
Ndio. Mm.
jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama.